Nyinyi mkope, serikali itakopa 1.1 trillion. Hata nikikwambia mama unifanyie hesabu ya kukopa trillion, hiyo ni kusema wale watoto hawajazaliwa bado wako kwa matumbo ya mama zao, watakuwa wanarithi deni ambayo haiwezekani. Kwa hivyo sisi tunasema badala ya 1.1 trillion tukianza tutaweka 500 billion peke yake, na hizo pesa tutachukua hizi ambazo ameweka kwa SHA, affordable housing ambayo haieleweki. Kwa hivyo wangapi wanaunga mkono hiyo bajeti ya wananchi? Tunataka tuone hapa Luanda na sio hii ya Ruto. Wangapi wanaunda hiyo bajeti ya mwananchi mkono? Harambee! Na ndio tunasema, unajua huyu rais alikuwa anarukaruka na kusema ati sisi United Government in waiting hatuna mpangilio. Tumempatia tu kionjo. Badala ya waziri wake kusoma bajeti jana, alikuwa anarukaruka tu, anarukaruka, huyu Kalonzo sijui nini, mawaziri wake wanapiga mayowe, na ni kionjo. Kwa hivyo nyinyi watu wa Luanda na Vihiga, mjiandae kwa mapinduzi. Kama mnajua kwamba watoto waliuawa kiholela kwa sababu ya kufanya maandamano ya kikatiba, nyinyi msirudi nyuma. Ruto sasa anaamini kitu kimoja. Anaamini kama upinzani utakaa pamoja, yeye anajua muhula ni moja. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo anaomba tu, anajua Kenya nzima imemwacha kwa sababu yeye aliwacha kwa mataa. Na kama Kenya imewacha yeye Ruto, anaona sasa ataangamia, ataangazia Western Province as it was. Anaona ile kura atapata ni hiyo ndugu zangu hawa kina Mudavadi, ma DVD na Weta. Tulikuwa pamoja na hawa ndugu zangu, lakini wakasalimu amri. Mimi nikasema sirudi nyuma. Hata wakati mzee wangu baba amelala, Raila, kumbukeni miaka 15 tukisema lazima haki ifanyike, watoto waliouawa, nikasema mimi sirudi nyuma.
Kwa hivyo mimi nakuja kwa roho safi
na roho kamilifu kuuliza wazalendo wenzangu, tuseme kura ya Muluya Ruto hataipata. Wangapi wako tayari kusema hataipata hiyo? Asanteni. Sasa kama Ruto hatapata kura ya Muluya, hata hii ya Kisumu, mimi nikiingia hapa, Wajaluo ni watu wanaamini haki. Watasema Kalonzo alikuwa na baba miaka 15. Inawezekanaje Mjaluo apatie mtu ambao serikali yake iliua watoto yao? Kwa hivyo kina Jim Orengo wakiungana na kina Sifuna, tunawasubiri waje tuokoe Kenya hii. Wangapi wako tayari tuungane na hawa ndugu zetu? Na mimi namuenzi ndugu yangu Eugene, ameonyesha msimamo ule original msimamo wa kijana, ile kijana wa Malwa DNA. Yeye vile ndugu yake mkubwa ambaye amelala alikuwa na msimamo wakati wa Kibaki. Huo msimamo ndugu yangu Eugene, tumezunguka miaka hii mitatu minne Kenya nzima, na sijasikia Eugene akilalamika. Yeye anajua ni lazima tukomboe nchi hii. Yeye ni mwanasheria kama mimi, yeye na mimi tuenda kukomboa hata M-Pesa yenu, kina baba kina mama mboga, kwa sababu Ruto anataka kupiga kamnara kila kitu. Ni kama huyu jamaa amejua anaenda, na kwa hivyo kaza anajua anaenda, anataka kuchukua kila kitu. Kwa hivyo lazima tukomeshe. Bado tuko kwa mahakama. Alijaribu kuuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Tukaenda kwa mahakama na Eugene tukamkomesha. Mpaka yeye akatoa taarifa akasema niwache hiyo maneno. Kwa hivyo huyu jamaa tusimkalie ngumu kama vile amekaliwa na Riggy G. Huyu ni mtu wa kukaliwa ngumu. Nyinyi mko tayari mumkalie ngumu? Wangapi wako tayari jamaa akaliwe ngumu? Harambee!
Kwa hivyo umoja wa jamii ya Mulembe ndio tumekuja hapa kuhimiza. Mimi mwenyewe nilihuzunika sana kwenda kumwona Senator Osotsi, alikuwa amepigwa na majambazi, na tunajua yule katibu anasimamia internal security ambaye anaitwa Raymond Omolo ndiye goon number 1. Hata tukipitia Kisumu alikuwa ameorganize magoon atuwaseme two term. Watu wa Jaluo wako na team ya Jaramogi, I mean hiyo timu ya Orengo na timu ya Osotsi na timu ya Eugene, I mean, not Eugene, Sifuna. Anasema yeye mimi ndio Sifuna, sio? Kwa hivyo lazima tujue wakati wa kukomboa nchi ni sasa. Wewe fikiria miaka mingine 5 ya William Ruto, nchi hii itawachwa wapi? Hata mbana aidia atapatia 2032 kina rafiki yangu Weta. Na mimi na Weta tulipigwa tear gas. Namuonea sana huruma ndugu yangu Weta. Mkimwona mwambie Kalonzo amekusalimia na kuambia usiuze jamii ya Mulembe. Wangapi wanataka Ruto jamii mtu wangu huyo Weta ambiwe hiyo ujumbe. Tulijaribu kwenda Chwele wakati ule mwingine akatuma maguni. Na hiyo hiyo nikasema wewe Weta ni mwanasheria kama mimi. Nchi inataka
Utengamano. Nchi inataka kutawaliwa kisheria. Nchi inataka kukaliwa kikatiba. Na kwa hivyo yeyote ambaye anafanya kazi kinyume na katiba ya Kenya, huyo si mzalendo. Tunarudi Chwele. Kama rafiki yangu tena ataorganize magun, basi mambo ya rafiki yangu, urafiki wangu na Weta itakomea hapo, kwa sababu yeye ni lazima ajue katiba inapeana uhuru wa kutosha. Sitaki kuongea juu ya ma DVD, mimi sina shida. Chama pekee
ambacho kimebaki kwa msimamo baada ya ANC kumezwa kama vile tumesomewa na Riggy G, badala ya Ford Kenya kumezwa na DAP Kenya. Mjipigie makofi jamani, mjipigie makofi. Na watu ni msimamo, watu ni msimamo. Kwa hivyo mimi nawafurahia sana, nawafurahia sana. Ni watu wanakuja tu kuwasalimia. Pole pole. Pole pole. Ngoja tu kidogo, tutafanya uuzaji wa kuku tukimaliza. Huyo ninatembea. Harambee! Harambee! One term. Hata gavana anatembea ni one term. Sasa mnaona basi hesabu ya umoja ya jamii ya Mulembe imeanza kuingia. Kwa sababu Ruto anaamini akigawanya Waluhya, akigawanya the Mulembe Nation, anaweza akapata muhula wa pili. Bila nyinyi kuingilia hiyo maneno na Kenya ingine yote wameamua. Asante. We wacha tawe kwanza nimalize yangu. Atawapa tawe, ngoja nimalize. Kukamilisha ndipo mbazi wenzangu wasalimie. Tumefurahi zaidi. Nimeona hata mkutano leo umefurika, wakati ule mwingine tulifika hamkuwa wengi namna hii. Kwa hivyo mjue sisi tuko tayari kuchukua uongozi wa nchi hii na kurudisha Kenya kwa mstari na msimamo na desturi za katiba. Wangapi wako tayari jameni kufanya hivyo? Asanteni sana, tutaongea hayo mengine huko mbele. Thank you.
Luanda harambee! Tuendelee tusiendelee? Mumechoka ama tuendelee? Mumefurahia Stephen Kalonzo Musyoka? Na tumekaribisha gavana wetu wa Trans Nzoia George Natembeya. Mmemkaribisha? Na sababu ndiye amefika, wacha nimpe nafasi apumue kidogo.